Ni time nyingine tunaendelea hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV mpaka saa 4 kamili. Muda wakati kama huu ni mzuri wa kwenda kusikiliza maneno mengine tena kutoka kwa Pastor Sanbela. Karibu sana Pastor.
Asante sana Jimmy, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena.
Ndio. Amen.
Tuko wazima kabisa, hiyo ni neema, kwa sababu kuna watu sasa hivi tunapozungumza wanaangalia Chomoza kutoka hospitali.
Amen. Kabisa.
Sijajua kama gerezani wanaruhusiwa kuangalia TV.
Wana TV. Wana TV na tena sasa hivi ndio wana TV nyingi sana.
Wana TV eh?
Nyingi sana.
Kwa kuna ina maana kuna wengine wanaweza kawa wanatuangalia live pia kutokea magerezani.
Of course kutoka magerezani. Yeah.
Haijalishi unaangalia ukiwa kwenye situation gani, ila as long as umepata nafasi ya kusikiliza, jua kabisa Mungu ana neno kwa ajili yako. Wiki iliyopita Jimmy, tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kufahamu ulimwengu wa roho ili uweze kuutawala ulimwengu wa mwili, new season.
Season mpya inaita new season.
Tulianza nao wiki iliyopita, leo tunaendelea sehemu ya pili.
Ndio. Sawa.
Na wiki iliyopita tulijifunza sana namna kwamba hata kama hauoni ulimwengu wa roho, ila ulimwengu wa roho una exist.
Sawa.
Ulimwengu wa roho upo na unafanya kazi. Na tukajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Elisha pindi ambapo mfanyakazi wake alitoka nje akaona kuna jeshi kubwa limewazunguka.
Nako linawazunguka.
Elisha akamwombea yule mfanyakazi wake, akafunguka macho akaona jeshi kubwa la malaika ambalo ni kubwa zaidi ya wale ambao walikuwa wamewazunguka.
Ndio. Ndio.
Leo nataka tuende mbele kidogo na sehemu ya pili.
Sehemu ya pili sasa. Ndio.
Na kitu ambacho nataka leo tukiangalia sana ni kwamba lazima ufahamu kwamba ulimwengu huu wa mwili tulionao umetokana na ulimwengu wa roho.
Sawa.
Chochote ambacho ulimwengu wa roho ndo kama mama wa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu huu wa mwili umezaliwa kutoka katika ulimwengu wa roho.
Ngu.
Na ndivyo Biblia yetu inavyosema na ndivyo neno la Mungu linavyosema.
Sawa.
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo labda, na kama unaiamini Biblia, nitakupitisha tu kwenye mistari. Hata kama huamini kama ulimwengu wa roho upo, lakini kama neno la Mungu linasema kwamba upo na linashahidisha kwamba upo, maanake huo ulimwengu upo.
Upo.
Na tutaanza kusoma mistari yetu kutoka kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 3.
Waebrania. Ngoja. Leo digital ipo bana. Ukishaweka mazoea Waebrania 11 mstari wa 3.
11 mstari wa 3.
Sawa. Maandiko yanasema hivi: kwa imani nitawafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Umeona, eh? Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Uliumbwa, ndio vinavyoonekana kwa vitu vilivyo dhahiri.
Anasema hata vitu vinavyoonekana kwenye ulimwengu havikuumbwa na vitu ambavyo ni dhahiri.
Ndio.
Maanake vitu vyote hivi ambavyo tunaviona, sosi yake ya kuumbwa maanake ni vitu visivyoonekanika. Kwa hiyo tunachokiona chochote kinachoonekanika kilitengenezwa, na kilipotengenezewa ni ulimwengu usioonekanika. Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Mwanzo. Ngoja hapo tuende Mwanzo. Wazungu bwana, wazungu wameturahisishia kweli. Mwanzo mstari wa ngapi?
Mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Mlango wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo wa kitu gani? Ni mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi, sio mwanzo wa Mungu.
Sawa. Sawa.
Sawa, eh? Kwa hiyo nyuma ya mwanzo moja moja Mungu bado alikuwa ana exist.
Sawa. Of course.
Alikuwa anaishi. Alikuwa anaishi wapi? Kwa sababu mbingu na nchi zimeumbwa mwanzo moja moja.
Wanka vizuri kwanza.
Mbingu na nchi zimeumbwa mwanzo moja moja.
Sawa.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Lakini yeye aliyeumba alikuwepo kabla ya mwanzo moja moja.
Of course.
Manake alikuwa anaishi katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Umeelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo tunaposoma Mwanzo moja moja, sio ndo mwanzo wa Mungu.
Ni mwanzo wa mbingu.
Ule ni mwendelezo.
Ni mwanzo wa mbingu na nchi.
Sawa.
Sisi tunaoishi hapa ni mwanzo wa ulimwengu wa mwili, lakini sio mwanzo wa ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho haufungi kwenye muda.
Sawa.
Kwa hiyo tunaposoma kwa habari ya uumbaji, maanake huyu muumbaji ana mahali pake anaishi. Kwa hiyo alikuwa hategemei mbingu na nchi kuishi. Kwa Mungu hakuwa anategemea kuwepo na hewa, kuwepo na nini ili aweze kuishi. Ye Mungu anaishi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anapoanza Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema aliumba mbingu na nchi, manake alianza kukitengeneza vitu vitokee katika ulimwengu wa mwili.
Wa roho.
Lakini yeye Mungu asili yake ni ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Kwa kusoma tu kitabu cha Mwanzo, kwa sababu Mungu ni roho. Kusoma tu kitabu cha Mwanzo hicho unaona kabisa kumbe Mungu kabla ya mbingu na nchi kuna sehemu alikuwepo na kuna sehemu anayoishi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata kabla haijaumbwa yeye alikuwepo.
Sawa.
Wakati anaumba Mwanzo 1:1 kuna sehemu alikuwepo. Alipokuwepo ni wapi? Ni katika ulimwengu wa roho.
Sawa.
Unajua zamani utotoni ulikuwa unafikiri mbinguni ni juu kule.
Hata mimi nimeingia mbinguni.
Yaani unajua baada ya yale mawingu ya unaingia mbinguni.
Na mimi nilikuwa najuaga hivyo.
Sasa siku upata ndege unapita kule uone hata malaika. Na huko juu ya yale mawingu meupe. Na ni perception ambayo tunao wengi kwamba labda Mungu yuko mbinguni.
Yuko juu.
Lakini Mungu yuko katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekanika. Sasa ulimwengu wa roho kama ambavyo nilizungumza last week una pande mbili. Una pande ya Mungu na una pande ya nguvu za giza.
Za giza.
Lakini leo kwanza nitaanza kuzungumzia huo upande wa Mungu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini ili tuweze kuwa na uhakika sana, nataka tusome baadhi pia mistari.
Sawa.
Kitabu hicho cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 mpaka 28.
Sawa. Ndio. Sawa, maandiko yanasema hivi, mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliumbwa. Sawa? Mstari wa 28.
Twende.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Sawa? Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Twende mstari wa 29.
Sawa, huo 28 tuishie hapo. Anasema kuna kitu kimoja ambacho nataka tukikamate vizuri.
28. Sawa.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 27.
Sawa. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Nataka ukamate hicho kitu. Huo ni mlango wa kwanza. Mungu aliumba mtu, lakini mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mpenzi mtazamaji, nataka uone hichi kitu ni kitu kikubwa sana. Mlango wa kwanza Mungu anasema alimuumba mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Soma mlango wa pili.
Sawa, twende.
Mlango wa pili.
Mlango wa pili sura mstari wa ngapi?
Ngoja, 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 ngoja.
Sawa.
Mlango wa pili mstari wa 7.
Mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Sasa huyu mtu wa mlango wa pili ni yupi na wale wa mlango wa kwanza ni yupi? Mbona mlango wa kwanza Mungu alisema aliumba mtu mke na mtu mume?
Na mme aliwaumba, akasisitizia hapo.
Aliumba, aliwaumba. Mlango wa kwanza aliwaumba.
Ndiyo.
Maana mlango wa kwanza ni kitu kimefanyika kabla, si ndio? Lakini tena mbona kuna kitu kingine tunakiona mlango wa pili? Mlango wa pili mbona anasema ameumba tena? Akamfanya mtu akampulizia na huyo mtu akawa nafsi hai. Na Biblia inazungumzia huyo mtu ndo Adamu. Baadaye Adamu kutoka kwenye ubavu wake akamtoa nani?
Akamtoa Eva.
Eva. Lakini mbona mlango wa kwanza unazungumza aliwaumba wote wawili, mwanamke na mwanaume?
Do.
Wakati anaumba huo mlango wa kwanza alikuwa anafanya nini? Kwa nini aseme mlango wa kwanza mke na mume, alafu mlango wa pili anasema alimuumba mume, alimtengeneza Adamu? Alafu baadaye tunaona tena baada ya kumtengeneza Adamu kutoka kwenye ubavu wa Adamu akamtoa Eva.
Akamtoa Eva.
Na mlango wa kwanza anasema aliwaumba mke na mume.
Hapo sasa, hapo kidogo, hapo kama hapo kidogo kama Mungu anatuchanganya.
Umeona, unaweza kaona kama mbona Mungu anatuchanganya.
Hata mimi naweza nihisi kama Mungu ananichanganya hapo.
Unaweza mbona Mungu anatuchanganya?
Mbona huko anasema hivi alafu huko anasema hivi?
Kama mara ya kwanza aliumba mke na mume, sasa huku ikaje tena akaanza kumtoa Eva kwenye ubavu wa Adamu?
Ikaje tena kaja kwa Eva kuna ubavu wa kwetu eh.
Sasa kitu ambacho kilitokea, mlango wa kwanza aliwaumba katika ulimwengu wa roho, walikuwa bado hawaexist. Katika ulimwengu wa roho aliwatengeneza, aliwaumba katika ulimwengu wa roho, na ndio maana unaona akawapa na mamlaka ya kutawala, sawa? Hizo mamlaka zote zilifanyika katika ulimwengu wa roho, na hiyo mamlaka alipewa mwanamke na mwanaume katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo by that time Eva bado haja exist kwenye ulimwengu wa mwili na Adam bado haja exist kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ule mlango wa kwanza alishawaumba katika ulimwengu wa roho na akawapa mamlaka. Ndio maana katika ulimwengu wa mwili unaweza ukasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, lakini katika ulimwengu wa roho wote tuna authority sawa, level moja.
Level moja.
Maana wote tulitengenezwa pamoja, alafu tukapewa mamlaka pamoja katika ulimwengu wa roho.
Mamlaka pamoja.
Umeelewa eh? Katika ulimwengu wa mwili Mungu akaanza kumtengeneza Adamu kwanza, alafu akamtoa Eva kutoka kwenye ubavu wa nani?
Sawa.
Wa Adamu.
Wa Adamu.
Lakini hawa Eva na Adam katika ulimwengu wa roho wana mamlaka sawa ya kutawala.
Hapa nimekuelewa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata mwanamke akiwa mtumishi hata kuwa anatofautiana na mwanaume, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wana mamlaka moja.
Nimeelewa vizuri. Wote wana level moja. Mamlaka moja.
Lakini pia utaona Mungu mwenyewe kabla ya kumanifest Adam kwenye ulimwengu wa mwili alihakikisha amewaumba katika ulimwengu wa roho.
Okay, okay.
Kwa manake ni nini? Manake vitu vyote ambavyo tunaviona katika ulimwengu wa mwili, kuna ulimwengu wa roho ambavyo ndo chanzo cha hivyo vitu kutokea.
Cha hivyo vitu. Sawa.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo tukianza kuviona katika ulimwengu wa mwili, kwa mfano ukianza kuona ajali nyingi zinatokea, sawa eh? Katika ulimwengu wa mwili mabasi yanagongana, watu wanakufa, damu zinamwagika, maanake kuna kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Hichi kwenye ulimwengu wa roho wa mwili ni manifestation, ni udhihirisho wa kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Oh. Okay. Wa nani? Wa roho.
Kwa hiyo tunapoona vikitokea huku mwilini, tunaiacha serikali iweke sheria na nini, lakini sisi ambao tunafahamu ulimwengu wa roho lazima tujue ya kudili na hichi kitu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama hautadili nacho katika ulimwengu wa roho kitaendelea kutokea, kwa sababu hata huyu dereva ambaye anapata ajali ye mwenyewe anaweza kaa haelewi ni nini ambacho kinatokea.
Roho. Kitaendelea. Na ukimuuliza siwe na majibu sahihi.
Kila mtu anakuwa na majibu yake.
Atakwambia ni uzembe tu ilinitokea au labda ni hivyo.
Shaka nafunga breki, au nimeovertake nimeshindwa kurudi.
Beki zinakataa.
Ulimwengu wa mwili unakuja na sababu kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanatokea kwenye hii dunia ni kwa sababu ya huo ulimwengu wa roho. Na ubaya sana, watu wengi sana hatuamini kwa habari ya ulimwengu wa roho.
Hapo ndo tunakataaga kabisa.
Hatuamini kama una exist ulimwengu wa roho,
Na hii imekaa kwa maprofesa wasoma madokta wanakataaga hivyo vitu.
kwa sababu wanaamini kwenye kile wanachokiona. Ngoja nikupe mfano rahisi Jimmy. Nimeiona hii aquarium, hii fish tank hii, ambapo kwa mpenzi mtazamaji, samaki wanaofugwa majumbani huwa wanawekwa kwenye tenki lao inaitwa aquarium, ambapo wanawekwa na kunakuwa kuna maji na wale na mawe, na unamtengenezea samaki mazingira ya kuona kama yuko baharini, yuko kwenye maji, na unamchukua ukishaitengeneza hivyo unaiweka sebuleni.
Ndio, hii ya hoteli, hoteli. Sawa. Kweram na mawe makono kono yale. Of course.
Yule samaki ukimwambia nje ya ile nyumba yake ile tenki lake lile kwamba kuna maisha yanaendelea, hawezi kuamini.
Anakukatalia.
Hawezi kuamini. Na yule samaki kwa sababu yuko ndani ya mule kwenye maji, anaenda anapotaka, anafanya anavyotaka.
Anakukatalia.
Yeye yule samaki anajua yeye ndo boss. Lakini kiukweli nje ya lile tenki niko mimi mwenye nyumba.
Yes, bosi. Of course.
Umeona?
Ndio.
Na yeye kwa sababu hanioni, haimfanyi yule samaki mimi kutokuwepo. Sasa samaki anauona ulimwengu wake kwenye lile aquarium lake, Kwenye ile fish tank yake.
Kweram lake.
Anaona yale maji, anajiona, anatamba mule ndani, na anajua hakuna maisha nje ya lile aquarium.
Anatamba mule. Kweram.
Lakini kumbe yuko kwenye sehemu ndogo sana ndani ya nyumba kubwa.
Do.
Umeona, hata vyumba vingine havijui.
Hajui wapi?
Na ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu ni kama yule samaki. Kwa sababu hauoni nje ya, kwa sababu hausikii nje ya, haifanyi kwamba hakuna maisha nje ya lile tenki la samaki.
Ndio. Ndio, ndio. Maisha bado yapo.
Maisha bado yapo na kuna vitu vinaendelea.
Yes.
Lakini kuna mtu pia ana nguvu kuliko yule samaki. Though yule samaki anaweza kafikiri ana nguvu.
Oho.
Kwa mfano, kama mimi ndo nafuga yule samaki, ninaweza nikaamua tu nikaingiza mkono nikambinya samaki. Sasa kufa. Lakini yule samaki akiwa kwenye yale maji ukimuuliza hawezi kuamini.
Anakufa dakika hiyo. Hawezi kwanza, anakwambia mimi ananiuaje hapa?
Atanikamataje? Niko kwenye haya maji ninavyokimbia.
Atanikamataje hapa? Niko kuna haya maji.
Lakini kumbe najua kwamba hata nikipuliza tu dawa ya mbu kwenye ile anakufa.
Kuisha.
Lakini kuwa kwake kwenye maji na kuwa na kuweza kuelea, kucheza, kufanya anachokifanya, hakifanyi kwamba kuna vitu vinaendelea nje ya lile tenki alilonalo.
Mm. Mm.
Kutokuona kwako mpenzi mtazamaji ulimwengu wa roho au kutokusikia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho haimaanishi kwamba huu ulimwengu haupo.
Mm.
Na huu ulimwengu ambao hauonekaniki ndio una nguvu, kwa sababu ndio mama wa ulimwengu huu wa kawaida.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo watu wote ambao wanajua kucheza vizuri na huu ulimwengu wa roho, basi ni rahisi sana wakakontrol ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Yule mtu ambaye amemchukua yule samaki akamweka nyumbani kwake, akamweka kwenye maji pale nyumbani kwake, ana mamlaka juu ya nini kitokee kwenye yule samaki.
Mm. Mm. Yule samaki.
Ana uwezo wa kumuua yule samaki, ana uwezo wa kumhamisha yule samaki, ana uwezo wa kumfanyia partition pale anapokaa akatembea sehemu ndogo.
Mhm. Mm. Mm.
Yule samaki hana huo uwezo, ila yule mtu aliyeko nje ana uwezo. Kwa wale watu ambao wako katika ulimwengu wa roho wana nafasi kubwa sana ya kucontrol vitu vilivyoko katika ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Na leo kuna mfano mzuri sana ambao tutaenda kuangalia kwenye Biblia, na tukiuangalia huu mfano utatufungua sana akili zetu.
Sawa. Sawa.
Na unajua tatizo kubwa ambalo tunakutana nalo sisi kama kanisa, wachawi wanaujua ulimwengu wa roho vizuri kuliko sisi, and they know how to operate.
Mm. Mhm.
Ndio maana mchawi anaweza kaingia hata kwako, yaani ukafunga mlango na kufuli, ukaweka geti, ukaweka na zile nyaya, ukaweka na German Shepherd pale nje anakulinda.
Ukaweka
Umeweka kila kitu, ukafunga kila kitu, ukaingia ndani, alafu akaja akakukalia shingoni, akakukaba,
pasta bwana. Hapo akaondoka kicha.
akaondoka
Una masecurity kibao na walinzi kibao.
yote, na akapenya akaingia mpaka ndani. Issue ni nini? Issue ni kwa sababu anapita kupitia ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili.
Oh. Kawaida huu eh.
Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anasimulia kwamba alipokuwa anakaa, inasemekana lile eneo kuna mchawi alikuwa mpendi sana yule mama.
Mm.
Yule mama alikuwa ameendelea sana afu msomi.
Mm.
Sasa ameenda kukaa Uswahilini.
Mm. Mm.
Kwa kila kilala anakabwa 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 anakabwa, baadaye akapata scholarship akaenda kusoma Russia.
Mhm.
Kwa akaniambia, mtumishi sasa alinipigia simu akiwa Russia.
Mm.
Akaambia nilipokuja Russia, nikasema at least wanafikaje huku?
Nimekuja kupumzika sasa. Maana watafikaje huko? Eh?
Anasema siku ya tatu. Kumbe hajui kama ulimwengu wa roho hauhitaji visa.
Eh. Wala hawahitaji kupanda ndege.
Hauhitaji kupanda ndege, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna distance.
Eh.
Ulimwengu wa roho unachosema ndicho kinachokuwa.
Ndio.
Ukisema Dodoma uko Dodoma, ukisema Tanga uko Tanga.
Eh.
Ndio maana Mungu alikuwa anasema na iwe, kinakuwa.
Ndio. Na ikawa hii, ndio.
Kwa sababu ulimwengu wa roho haufungwi kwenye muda.
Mm.
Kwa akashangaa pia na Russia vitu vinatokea.
Vitu vimekuja bwana.
Mtumishi nahitaji msaada sasa. Maana kutoka huku nilipokuwa Mwananyamala mpaka Russia.
Mimi ningekuwa nacheka sana.
Lakini kitu ambacho utaona ni kwamba wenzetu wanauelewa ulimwengu wa roho vizuri, and they know how to operate katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Na ndio maana ni hatari kubwa sana.
Mhm.
Unaweza ukajiuliza wateja waganga wa kienyeji wanatoka wapi?
Mm.
Utakuja kugundua wengi ni Wakristo pia.
Mm. Mm.
Wanatoka makanisani.
Mm.
Kwa nini wanatoka makanisani kwa nini wanatoka kanisani wanaenda kwa waganga wa kienyeji?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu kuna majibu ambayo walitakiwa kuyapata kanisani hawayapati. Na kwa nini hayapati kanisani majibu? Kwani shida ni Mungu? Utagundua shida sio Mungu, shida ni sisi watumishi. Kuna namna hatujajua kuoperate vizuri katika ulimwengu wa roho. Kwa hatuwezi kudeliver yale majibu wanayoyahitaji. Sisi ni ambassador, sisi ni mabalozi wa Mungu hapa duniani.
Lakini pastor, sio wote wanaweza kudeliver hiyo
Sawa, sio wote wanaweza kudeliver, sawa,
na kuona huo ulimwengu wa roho.
lakini kuna principle, sawa, kuna neno la Mungu linasema mtu akija, sawa, huwezi kumtoa pepo, sawa, lakini mtu akija unamwambia kwamba wewe shida yako hii, hata usiende hospitali, sawa, shida yako ni hii, na kushauri, ninakushauri kuna mtumishi fulani sehemu fulani, nenda.
Sawa. Mhm. Hapo sasa. Sitaki hicho cha hapo sitaki kusema, endelea. Tukiache kama kilivyo.
Umeona eh? Au kwenye kanisa watu wanakuwa na vipawa tofauti. Kama wewe ambaye ni top hauna hicho kipawa, inua vijana ndani ya kanisa lako.
Hii kesi yako hii. Mhm.
Kama unaona uumini wako kwenda mbali ni hatari, inua vijana kule ndani ambao watafanya hiyo kazi. Kwa sababu ukikipinga hicho kitu, kwa mfano ukisema hamnaga nguvu za giza, sisi tumemwamini Yesu na nini, kuna waumini wako wanapigika, kuna waumini wako wanapata tabu. Wakikaa wakivumilia muda mrefu, watatafuta solution.
Na wataenda ataenda sehemu ambapo unamwambia wale ni waongo.
Na kawaida wanadamu tunatafutaga solution.
Akienda siku hiyo akakutana na jibu lake, unafikiri nani atakuwa ni mwongo?
Amebaki. Aina baki. Wewe ndio utaonekana muongo.
Wewe utaonekanika mwongo kwa sababu ulisema kule ni kuna nini? Kuna uongo.
Kuna uongo.
Lakini kule ndipo alipopokea majibu yake.
Majibu
Na chochote kilikuwa kinatokea kwa Yesu. Watu walikuwa wanamuongelea Yesu vibaya, Mafarisayo, lakini wale watu walikuwa wakipona wanakuambia mimi haijalishi, nachokijua nimepona.
sana. Imepona.
Sasa nataka tuangalie ulimwengu wa roho kwa mfano mzuri sana ambao ulitokea kwa Elisha. Tasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili.
Ngoja kwanza hapa. Jamani usipige simu tafadhali. Sasa napiga. Jamani niko haya bwana. Wafalme wa kwanza au wafalme wa pili, ngoja.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa pili, ngapi?
mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 19.
Mlango wa 13. Jamaa usipige simu.
Labda weka flight mode.
Okay. Mlango wa ngapi?
Mlango wa Wafalme wa Pili mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 19.
Sawa. 13. Wafalme. Hebu pasa nizidi huyu mtu. Jamani, pasa hebu soma tu.
Aya, basi mimi niisome. Anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Kwa hapa mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anaumwa.
2:13 2:13.
2:13 mstari wa 14 mpaka 19.
Sawa.
Niendelea au unasoma?
Acha nisome.
Okay.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Mstari wa 15 unaendelea. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Mstari wa 16 akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mstari wa 17 akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Mstari wa 18 akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini mara tatu, akaacha. Mstari wa 19 yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu.
Umeona eh? Elisha ni nabii ambaye alikuwa na nguvu sana.
Okay.
Mungu alimtumia sana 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 sana.
Okay.
Sasa ikafika kipindi akawa anaumwa. Na kusoma tu mlango mmoja hapo, baadaye alifariki.
Sawa.
Alipokuwa anaumwa, mfalme akafunga safari kwenda kumwona Elisha nyumbani kwake, chumbani alipokuwa anaumwa.
Kumwona Elisha. Sawa.
Lakini ukisoma hicho unaweza kujifunza kitu kizuri sana. Hawa manabii na wafalme walikuwa wanahakikisha wana mtu ambaye anaufahamu ulimwengu wa roho.
Kwa walikuwa ukisoma unaona kama walikuwa wana watu kama hao. Ulimwengu wa roho kusoma nyota.
Kila mfalme either atakuwa na nabii, kama hatakuwa na nabii, huyo mfalme atakuwa na waganga. Umeona, kama Farao alikuwa anaita waganga.
Waganga.
Umeona? Kwa kila mfalme maana yake nini? Wanajua hauwezi ukamiliki nafasi yoyote bila kuwa na ufahamu katika ulimwengu wa roho. Position yoyote unayokuwepo watu wanaitaka sana. Na kama wanaitaka manake wanapigana, watapingana sana na wewe katika ulimwengu wa roho. Umeelewa eh? Na kama watapingana katika ulimwengu wa roho, kama wewe haujui kwa habari ya ulimwengu wa roho, lazima uwe na watu wanaofahamu ulimwengu wa roho ili waweze kukusaidia kukaa kwenye hiyo position. Sasa wafalme walikuwa wanatumia manabii, walikuwa wanatumia watumishi wa Mungu. Sasa Elisha alimsaidia sana. Wiki iliyopita nilielezea, ilifika kipindi majirani zao nchi zingine wakipanga waje kumpiga mfalme, yaani akiwa adui wa nchi nyingine anafikiria kitandani mwake namna atakavyompiga yule mfalme. Elisha anaikamata katika ulimwengu wa roho, afu anaenda kumwambia mfalme.
Mpaka ndo maana wakakasirika, wakamletea jeshi ili limpige.
Wakamletea jeshi lile.
Kwa alikuwa na uwezo mkubwa sana, alimsaidia sana mfalme.
Mhm.
Sasa ikafikia kipindi Elisha akaumwa akawa hoi kitandani. Mfalme akatoka huko aliko, akaenda mpaka nyumbani kwa Elisha.
Mhm.
Akamkuta Elisha hali yake ni mbaya. Alivyoingia kwa Elisha, Elisha akamwambia kitu kimoja, akamwambia chukua upinde na mishale.
Mhm. Mhm.
Alivyochukua upinde na mishale, akamwambia fungua dirisha linaloelekea mashariki. Yaani umekuja kumuona mgonjwa,
Alafu mgonjwa anakupa maelekezo.
mgonjwa anaanza kukupa maelekezo, mgonjwa yuko hoi, anakuambia fungua dirisha linaloelekea mashariki.
Mgonjwa yuko hoi.
Mfalme akafungua dirisha, alafu mfalme akashika upinde na yule mshale, alafu Biblia inasema Elisha naye akashika juu yake upinde na ule mshale, akaushikilia ikiwa inaelekea mashariki, alafu akauacha.
Eh. Na ule mshale. Mhm. Mhm.
Alivyoacha akamwambia mfalme, chukua mishale, chukua na huo upinde.
Mm.
Na Biblia inasema mishale, haisemi mshale, maanake ilikuwa ni mingi.
Mm. Ilikuwa mingi.
Akamwambia chukua hiyo mishale alafu piga.
Du.
Ona, alimwelekeza pa kufungua dirisha, alimwelekeza namna ya kushika, lakini hakupiga.
Mm. Mhm. Ya kushika.
Manake Elisha alikuwa anampa training namna ambacho ana kitu anachotakiwa kukifanya ili afanye yeye mwenyewe. Watumishi wa Mungu, tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa tuwafundishe waumini namna ya kupambana wao wenyewe, wasiweke tumaini kwetu.
Mm. Ah.
Unajua kuna watu ambao akiumwa kichwa, mchungaji, mchungaji, manake hao watu hawajafundishwa namna ya kujitegemea.
Okay. Kazi kidogo.
Yaani
Kazi nimefeli kidogo.
umeona? Jimmy, nakuelewa.
Unanielewa eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Sana eh?
Lakini Elisha hakupiga, akamshikisha upinde na mshale.
Mm. Mm.
Alafu aliposhika upinde na mshale akamwambia piga sasa.
Mm.
Mfalme mwenyewe kamtembelea mgonjwa, mgonjwa yuko hoi kitandani, akamwambia piga.
Mhm.
Elisha akachukua, yule mfalme akachukua, akapiga mara ya kwanza chini, akapiga mara ya pili chini, akapiga mara ya tatu chini, akaacha.
Msha. Mhm. Kapiga mara ya pili.
Alivyoacha Elisha akakasirika, akamwambia kwa nini hujapiga mara sita?
Nilivyokuelekeza.
Umepiga tu mara tatu.
Tatu.
Akamwambia sasa sikiliza, kwa sababu Israeli itaingia kwenye vita na Washamu, na wewe utawashinda hiyo vita mara tatu. Alipiga mara tatu.
Tatu.
Sasa ona kitu ambacho ni kizuri sana.
Mhm.
Hilo zoezi linafanyika ukiwa chumbani. Mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia kwa sababu umepiga mara tatu, utawashinda mara tatu.
Mara ya tatu.
Washamu wako kwao, wanafanya mazoezi ya vita, lakini hata kabla ya kuingia kwenye vita wameshashindwa mara hizo mara tatu.
Mhm. Mara tatu.
Vita haijaanza, vita haijatokea, lakini Elisha anamwambia kwa sababu umepiga mara tatu, manake nini? Katika ulimwengu wa roho umeshapigana vita.
Tayari.
Kwa sababu ninaujua mimi Elisha ulimwengu wa roho, na nimekuambia upige, ulitakiwa kupiga mara sita, lakini umepiga mara tatu, utashinda vita mara hizo.
Ila umepiga mara tatu. Mara tatu.
Ila ungepiga mara sita, ungewaondoa kabisa kwenye uso wa dunia.
I say.
Sasa jiulize, hili ni jeshi linajiandaa huko kupigana, wanafanya mazoezi, lakini kabla ya vita wameshashindwa mara tatu.
Uko tayari washashindwa.
Kwa utaona nguvu iliyoko katika ulimwengu wa roho. Kupitia Elisha, mfalme akawa trained katika ulimwengu wa roho, akashinda vita bila mazoezi.
Mm. Bila mazoezi yoyote.
Umeona? Kwa hiyo atakapoenda kupigana vita, unajua hamna raha, unaenda hata kwenye uchaguzi, unaingia kwenye uchaguzi akushashinda.
Ah. Eh. Afu hapo unakuwa na confidence ya ajabu. Mtu akikuona hizi kuona lakini una confidence ya ajabu nishawamaliza eh.
Umeona eh? Sasa ndicho ambacho kilitokea kwa huyu mfalme, na akamwambia fungua dirisha kuelekea mashariki, maanake kuna mji ambao ulikuwa unashikiliwa na Washami, ni wa Waisraeli ambao ulikuwa mashariki.
Mm.
Kwa hivyo mwambie fungua dirisha kuelekea mashariki, maana alikuwa anampa direction kwamba hii kwenye hii vita ya kiroho unaopambana sasa hivi, unavyopiga mshale mara ya kwanza, maanake katika ulimwengu wa roho ni mapambano makali.
Mm. Mm. Pambano makali.
Unapiga mara ya pili mapambano makali, matatu mapambano makali, na kila mara moja unashinda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa angalia event itakuwa ilichukua labda dakika moja au dakika mbili na ikampa ushindi.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kuna mtu anaufahamu ulimwengu wa roho, kamwelekeza mfalme.
Mm.
Kwa hiyo huyu mfalme anarudi, akirudi kule nyumbani kwake anasema, hawa Washami hao jamani, tuwafuate lini?
Nisha tuanze lini eh?
Tuwafuate lini hawa Washami?
Mm, mm.
Maanake tushawatia mikononi mwetu, tumeshaweka mikononi mwetu.
Mm, mm, mm. Mm.
Sasa mpenzi mtazamaji, ni lazima ufahamu ulimwengu wa roho.
Sana ili uweze kushinda katika ulimwengu wa mwili.
Mm.
Ndio maana nasemaga ukiona Land Cruiser magari yanaelekea Bagamoyo kabla ya uchaguzi usiwacheke.
Mm.
Kuna wengine unaweza ukaingia nao kwenye uchaguzi lakini washashinda uchaguzi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Unagombea udiwani, kuna mwenzako kashadili na ulimwengu wa roho.
Kabisa. Mm.
Kashashinda ule uchaguzi. Sasa wewe nao unadili vipi katika ulimwengu wa roho? Nimekuambia ulimwengu wa roho una pande mbili.
Mbili.
Una pande mbili, kuna upande wa giza, upande wa nuru, kuna upande wa shetani, kuna upande wa Mungu.
Mm.
Sasa wakati wenzako wanachangamka katika ulimwengu wa roho kwa upande wa giza, wewe unachangamkaje katika ulimwengu wa mwili?
Mm. Mm. Kuna mtu anasema mtumishi atukumbuke na sisi wakati akiombea waathirika katika ulimwengu wa roho, bibi wa Mwanza.
Katika ulimwengu wa roho. Bibi wa Mwanza. Bibi wa Mwanza tulikutana naye Mwanza. Bibi afu tunakuja tena Mwanza, kwa hiyo tutaonana.
Anatazama vizuri saizi Chomoza.
Mungu ambariki sana.
Mungu ambariki sana.
Kitu kikubwa ambacho ningependa kukuhamasisha mpenzi mtazamaji, hii ndio kwanza tuliko kwenye intro ya ulimwengu wa roho, lakini nimejaribu kuonyesha kimaandiko kwamba hata Mungu mwenyewe alianza kumuumba mwanamke na mwanaume katika ulimwengu wa roho na akawaleta katika ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Ukiangalia Elisha alimsaidia mfalme kushinda vita katika ulimwengu wa roho, alafu akashinda katika ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana na utie nguvu sana kufahamu kwa habari ya ulimwengu wa roho ili uweze kushinda ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm. Asante sana Pastor Sunbella, Mungu akubariki sana. Naamini ndio kwanza tumeanza chapter, ndio tumeanza, bado kabisa tutaelekea huko ndani kabisa tujifunze.
Ndio tumeanza.
Na hili ni somo ambalo naweza nikasema ukienda YouTube ya Chomoza linatazamwa sana.
Yes.
Na nilikuwa nasoma comment pale chini, comment ni nyingi. Inaonekana watu wengi wanatamani sana kufahamu ulimwengu wa roho na ulimwengu ule mwingine wa kule. Basi kama unataka kufuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mungu Sunbella, utaona hapo kwenye TV yako zita display account za Facebook pamoja na YouTube pamoja na Instagram, utaziona hapo, na unaweza kwenda kusubscribe kwenye account ya YouTube ni The Reality of Christ Minutes, au ukiandika tu Sunbella itakuja.
Nitakuja, yes, inakuja.
Kwa utabonyeza hicho kitufe chekundu utakuwa umejisajili. Lakini pia Facebook ni hiyo hapo The Reality of Christ, na Instagram ni ya kwake mwenyewe Sunbella. Hiyo labda uhitaji mwenyewe pastor.
Hiyo ya kwangu mwenyewe humo ndani, ukini DM tunakutana kule, inaitwa Minister Sunbella.
Kuna mtu akalalamika Bella unamtagi hata like. Anaona katagiwa tu anapita tu sana.
Ni mambo yanakuwa ni mengi sana.
Of course, of course.
Minister Sunbella Instagram, nenda pale ukinifollow basi utaona mafundisho mengi pia pale.
Safi. Kwa sasa twende tukamwangalie mtoto wa Maboya ambaye anafahamika kama Ana Maboya akisema sifa. Tukirudi hapa namalizia tu na Sunday update.